Saleh Ali Jembe tupige na story tu namna ambavyo wameona mashindano ya Champions League kwenye mkondo wa tatu. Sasa tunaelekea kwenye mkondo wa nne ambao vilabu vyetu watatumia viwanja vya nyumbani sasa. Yanga dhidi ya Medeama, Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Simba tayari wamesharejea nchini mchana huu. Tuko na Saleh. Boss, uko vizuri?
Niko vizuri sana. Mambo vipi?
Fresh, kwema?
Kwema kabisa.
Wana Simba wamefungwa, lakini stori kubwa ni wamecheza vizuri, si magoli. Neno la wazee sasa hivi halisikiki wala tulioni. Unadhani Benchikha nini amekifanya kwenye Simba Sports?
Na mimi nilikuwa nawauliza swali leo asubuhi, ingawa swali langu limekuwa likikosa majibu, na kama unakumbuka kipindi kile mimi ndio nilikuwa nakataa swala la wazee. Nilikuwa nasema ni watu hawajitumi, na nilikuwa naamini watu labda kisaikolojia kidogo walikuwa wameathirika, na especially issue ile ya kipigo. Lakini bado Simba ilikuwa haichezi vizuri kabla hata ya kufungwa na Yanga. Nilikuwa nikisema na bado majibu yalikuwa ni kwamba mbona hatufungwi. Kwa hiyo kwa kifupi majibu sasa hivi tunaanza kuyapata kwamba timu ilikuwa haichezi vizuri, kulikuwa kuna walakini kwa upande wa kocha. Kocha kaja nafikia na wiki na kwenda ya pili na ameshacheza mechi mbili za kimataifa. Moja sare, moja amepoteza, lakini umeona amepoteza katika aina gani ya kupoteza. Unaona ni kosa la mchezaji au la wachezaji, kocha hahusiki kabisa pale. Lakini aina ya Simba wanavyocheza unaona kabisa hata leo akirudi kwenye ligi kuu Tanzania bara kama watacheza vile, ni timu ile ambayo mashabiki kwa wanaisubiri. Cha kwanza nataka watu wajifunze kwamba nimewahi kuzungumza mashabiki wa Simba, unajua kuna nature za mashabiki. Sisi wengine tumepata bahati kwa miaka mingi umekuwepo kwenye mpira unakuwa unajua. Mashabiki wa Simba timu yao inaweza ikafungwa ikacheza vizuri wafu wakaridhika. Lakini inaweza ikashinda bao tatu afu ikacheza vibaya wakalalamika. Sasa hivi wameona namna timu yao imecheza, lakini pamoja na vingine ukiachana kucheza wameona wachezaji walivyokuwa na hamu ya kutaka kuipambania timu, hamu ya kutaka ushindi. Kwa hiyo kuna kitu kakibadilisha kocha na alichokibadilisha ndio kilichomshinda Robertinho. Ukiangalia zaidi pale ni ile hali ya kujituma, hamu ya kutaka ushindi, na ndio nilikuwa nikizungumza toka mwanzo kwamba Simba timu inacheza, wanashinda yes bao mbili tatu, lakini hauioni ile determination ya timu, watu wanacheza ule mpira. Na swali langu likawa hivi, kama walikuwa wanasema timu yote ina watu wazee, mbona sasa hivi inapambana? Mbona sasa hivi watu wanaonyesha uwezo? Lakini bado Simba wamebakia na matatizo yale yale, na especially unapozungumzia kwenye masuala mawili. Vigumu kupata clean sheet katika mechi mbili tu hizi za kocha Benchikha, moja amepata clean sheet, moja bado. Maanake bado hiyo tatizo lipo. Kwenye kufunga katika hizi mechi mbili wamefunga bao moja.
Hawajafunga.
No, bao moja walifunga kwenye penalty ya nani ya ASEC, ambao bado haikuwa bao la move ukiangalia, nafikiri Benchikha ndio alikuwa anakuja anaiangalia timu ilikuwa kina Matola, si ndio? Kwa hiyo yale matatizo mawili makubwa bado yanaendelea kuisakama timu, ambao ni upande wa offense na defense, kwa maana ya kwamba kwenye kufunga ni shida, kwenye kuzuia wasifungwe ni shida na yenyewe. Kwa hiyo nafikiri kama alivyosema Benchikha, warudi wataendelea kuyafanyia kazi yale matatizo ambayo wameyaona katika mechi ambazo yalikuwa wameongoza.
Story kubwa ni mlinda mlango Ayubu baada ya kudaka penalti na performance bora katika mchezo ule, story imebadilika. Ayubu kipa bora na watu ambao walikuwa hawamtaki sasa wameanza kumwomba radhi wakiamini kwamba Simba alifanya chaguo sahihi la kumpata Ayubu. Una comment gani?
Hivyo nakumbuka comment yangu mimi kuhusiana na Ayubu, kama bado una kumbukumbu. Nilisema haiwezekani kipa adakie timu ya taifa ya Morocco hata kama itakuwa ni kwenye CHAN. Adakie timu kubwa ya Morocco kama FAR Rabat, si ndio? Alafu leo aje hapa ashindwe kabisa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kulikuwa kuna vitu vidogo vya kurekebisha, lakini tumeona. Lakini mimi pia waliokuwa hawamkubali wala hawahitaji kumuomba radhi. Huu ni mpira na watu wako huru kusema. Wanasema kutokana na hali ilivyokuwa. Kipindi kile Ayubu hakuwa hajafanya vizuri, ndio maana watu wakalalamika. Kwa hiyo unapomuona kipa hajafanya vizuri, kusema hajafanya vizuri, isikupe pressure kwamba eti akifanya vizuri baadaye unasema wewe si ulimwambia afanye vizuri imekuwaje? Kwa sababu kipindi kile hakuwa akifanya vizuri. Maoni ya mpira yanaendana na kipindi husika. Kipindi kile alikuwa hafanyi vizuri, waliyesema hafanyi vizuri walikuwa wana haki. Hata kama walisema sisi hatumtaki au aondoke kwa sababu waliona hafanyi vizuri. Ndio maana mimi nikamwambia muwe mna subira. Lakini hapa tunaweza tukajifunza sasa hiyo subra baada ya kumwanza kumuona sasa hivi anafanya vizuri, maana yake kuna wakati mwingine tunahitaji kuwapa muda hata kidogo wachezaji wapya wanapokuja. Kwa waliofanya kipindi kile pia hawajakosea, yalikuwa ni maoni yao na tunapaswa kuheshimu maoni. Tusitake maoni yote yafanane, tusitake watu wote wafikirie kama mtu fulani anavyofikiria. Kwa hiyo waliona hafai ni sawa, wanaona anafaa sasa hivi ni sawa. Kwa hiyo Ayubu ameprove kile ambacho watu wengi walitamani kukiona, Na ninaamini kama ataendelea ataweza kuonyesha ubora zaidi.
Historia ama gazeti inazidi kubadilika siku hadi siku kwa Chama. Mchezo wa pili anaanzia benchi. Mashabiki wamekaa kimya, kipenzi chao anatokea benchi. Ni Benchika ameingia kwenye mfumo wa Chama ama Chama ameingia kwenye mfumo wa Benchika?
Benchika ni kocha ambaye hawezi kuingia kwenye mfumo wa mchezaji yoyote hata kama mashabiki watataka. Nafikiri kwa sasa record inaonyesha ndio kocha bora Afrika kwa maana ya club. Nasema hivyo kwa sababu ameingia kwenye top 3 ya makocha watatu, si ndio? Makocha watatu, wawili wote ni makocha wa timu za taifa. Kwenye ile tuzo mimi navyoona kama itaenda kwa Regragui, lakini au kama ikienda kwa Cisse sawa, lakini bado Benchika anabaki kuwa kocha bora kwa sababu kocha wa klabu peke yake pale ni yeye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hiyo finali tayari unaweza kusema labda ndugu wasema mabibi na mabwana, mimi Saleh Jembe namtangaza rasmi Benchika kuwa kocha bora kuliko makocha wote kwa upande wa klabu za Afrika. Ukiangalia ile nani ndio inakuonyesha hivyo. Kocha kama huyu hawezi kuingia kwenye mfumo wa mchezaji. Chama amepata mtihani ambao kwangu mimi nauona kwake ni mdogo sana, akiamua kuprove kwamba Benchika aanze kumwanzisha katika kikosi cha kwanza. Benchika amtoe benchi. Umeshaelewa? Au Benchika amtoe asianzie benchi. Hiyo ni kazi ndogo kwa Chama kutokana na ubora alionao. Chama leo huwezi kuniambia tayari ubora wake umeshaisha. Chama huwezi kuniambia leo kila kitu kimeisha, lakini kuna kitu anatakiwa kufanya. Asipofanya vile, naweza nikasema sasa chaguo ni la kwake yeye. Anataka kutoka benchi au anataka kubaki benchi? Hili yeye ndo atatupa jibu.
Anatoka Onana anaingia Chama, anatoka Onana anaingia Chama. Ni kama Onana anacheza katika position ya Clatous Mwamba Lusaka.
Inawezekana. Si kocha ni mahitaji ya kocha, na makocha wana mahitaji tofauti, na kocha huwezi kujua anachokitaka ni nini. Hata Kibu mwanzo alikuwa anaanzia benchi, siku hizi Kibu akitoka Simba inaingia matatizoni. Kwa hiyo mpira umekuwa ni hivyo, mambo yanakwenda yanabadilika. Kwa hiyo mimi naona ni kitu ambacho kinawezekana. Tuvute subra.
Mchezo wao dhidi ya Wydad Benjamin Mkapa, nini Simba kizingatie? Kwa sababu tayari wameshapoteza mchezo kule Marrakesh Morocco.
Cha kwanza kukizingatia, mechi ya Morocco kati ya Wydad na Simba imeisha. Mechi inayofuatia ni kati ya Simba versus Wydad ya Dar es Salaam. Itaanza upya dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Simba wakianza kuamini tulicheza vizuri Marrakesh, ni kosa kubwa sana. Wao wanatakiwa waamue kulingana na mchezo wao utakaochezwa Dar es Salaam. Simba hawawezi kushinda mchezo wa Dar es Salaam kwa hisia za Morocco. Simba watashinda mchezo wa Dar es Salaam watakapokuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha wanacheza na kushinda mchezo wa Dar es Salaam. Kwa sababu kwenye hii Champions League umeona kuna watu wanafungwa nyumbani kwao. Na Wydad wanajua wakiifunga Simba wanaua ndege wawili kwa jiwe moja. Moja. Wataiondoa Simba relini. Kwa maana yake watakuwa wamepunguza mpinzani mkali, maana yake watabaki wao na ASEC. Pili, watakuwa wamekusanya pointi za kutosha ambazo zitawawezesha kuongeza pointi nyingine tatu au nne za kuwafanya wafuzu. Kwa hiyo wanajua umuhimu wa mechi yao ya Dar es Salaam. Kwa hiyo watakuja wakiwa wamejipanga kweli kweli. Kwa hiyo Simba wasiende kulipa kisasi kwa Mkapa. Simba waende kupigania pointi tatu ambazo zitarudisha mchezoni. Mchezo wa Simba na Wydad, kama Simba wakipoteza ule mchezo, swala la robo finali ndio limeishia hapo. Kwa hiyo Simba sasa hii ndio finali yao ya mwisho. Maana finali ya kwanza ilikuwa Morocco, wangeweza kukusanya pointi moja wakaja kumalizia hapa. Lakini kwa sababu wameshindwa, na wao wanatakiwa kumwangusha hapa Wydad ili kujiweka kwenye reli tena. Lakini kama watapoteza Dar es Salaam, basi.
Wana nafasi kubwa Simba kwa sababu wanaamini walishamfunga mwaka jana Wydad hapa, na wanaamini Wydad mwaka jana alikuwa bora kuliko Wydad wa waliocheza naye juzi.
Kama ingekuwa ni hivyo basi wangemfunga Morocco kama hakuwa imara hivyo. Sababu Wydad ya Morocco iliwafunga bao moja kwa ile ambayo unaiona wewe bora, na hii na yenyewe imewafunga bao moja. Kwa maana yake hakuna hiyo tofauti, na hiyo kipimo hicho unachokisema wewe ndio kitawapoteza Simba. Wakianza kuamini kwamba ile haikuwa bora, hii ilikuwa bora, wametufunga kwao, sisi tulikuwa kule tumecheza vizuri, kwa tutawafunga nyumbani. Hapana, ni lazima kuwe kuna mpango sahihi wa hizo dakika 90 kuhakikisha wanatoka na pointi tatu kwenye uwanja wa Mkapa, na zitapatikana uwanjani ndani ya dakika 90, na sio kwa hisia za kichwani kwamba tuko vizuri lazima tutawafunga.
Benchika wakati anashuka airport amezungumza issue ya dakika. Anasema ziliongezwa dakika 3 lakini mwamuzi akachezesha dakika 6, kitu ambacho sio fair play kwenye football.
Inawezekana kweli, lakini kama ukiangalia kulikuwa kuna swala la nyongeza ya muda ambayo saa zingine ilichangia kuongezeka, lakini hebu jaribu kuimagine mwamuzi alipoongeza muda aliamini nani Wydad ndio atapata bao. Je, wangepata Simba? Kwa mimi malalamiko ya hivyo mimi kwa huwa siyapi nafasi.
Kama lile lalamiko lile la offside, si ndio? Yale mimi siyapi nafasi. Simba wao wakubali wamefungwa, hiyo imeshapita, wajipange kwa ajili ya mechi inayokuja. Kama inawezekana basi na wenyewe Mungu akiwasaidia waongezewe muda hapa na wenyewe kama wanaweza wafunge basi yaishe. Hao mengine yameshapita.
Grupu lao ukiliona bado Jwaneng Galaxy anachukuliwa underdog. Yaani ASEC umeshampa tiketi ya kuvuka, wao wanapigana na Wydad, wanamsahau ASEC Jwaneng ambaye yeye ana alama 4 kwenye kundi. Lakini kama kila mmoja anamtazama yule ndio kibonde wa kuchukua alama 3. Tahadhari yao ni ipi?
Mpira hauwezi kaujaji kwa kusema fulani ni kibonde, kwa sababu kwanza kama ni kibonde mbona hawajamfunga Simba? Hawajamfunga Jwaneng kwao, wameshindwa kumfunga ingawa alicheza vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kujipanga kwamba tunakwenda kukutana na mpinzani ambaye tunataka point 3. Simba sasa hivi hesabu yao inatakiwa ni point 3 bila kujali unakutana na nani, kibonde au kibaba. Wao waende wakatafute point 3 tu, kwa sababu Simba sasa hivi wanatakiwa point na sio hadithi nyingine. Ukijipanga vizuri sana unapunguza malalamiko mengi sana, ile ilikuwa offside tumeonewa, hii si tuliongezewa muda, hii si ilikuwa nini. Ukijipanga vizuri maana yake utapata matokeo mazuri. Ukishapata point 3 zako utaanza kupiga tena hadithi za kulilia offside ambayo ilishapita au si muda uliongezwa ambao mambo yalishapita. Hauwezi. Kwa kifupi Simba sasa hivi wajipange, lakini wanapokwenda kucheza, Simba imekuwa ni timu sasa hivi inajisifia kucheza vizuri, lakini haifungi. Nafasi wanatengeneza lakini hawafungi. Kwa hiyo ni kitu cha mimi narudia tena, natoka tumeanza kuzungumzia hatua ya makundi niliwaambia. Nafasi chache zinazopatikana timu ndio inatakiwa izitumie. Kama hauzitumii zile, mwisho utasikia hizi nyimbo za malalamiko za offside, za tulionewa, muda uliongezwa. Lakini kama umejipanga ukuzitumia nafasi, basi you kill the game, unaondoka na point zako.